Kinywa kujawa na lawama tele pale mambo yanapoonekana hayaendi. Ni ajabu sana namna moyo unahangaika tafuta majibu. Ajabu sana moyo unapoonyesha mashaka ya kuwa japokuwa Mungu anaishi ndani yangu, kuna muda na hofu, japokuwa Mungu anaketi kati yetu, kuna muda na hofu. Oh, nakumbuka wana wa Israeli katika bahari ya Shamu, japo wali
And in the eyes, you are mine. Baby, dancing barefoot on the grass, listening to our favorite song. And all in the face, looking so beautiful. And all the time, beauty in her eyes, barefoot on the grass, listening to our favorite song. I still amazed, I whispered underneath my breath at you, lady, telling me perfect. I don't deserve this. You look perfect tonight. Thank you. Thank you. Asante. It's only bring us closer to the love we will find. Never felt so real, never felt so right. Just a kiss on the lips in the moonlight, just a touch of the fire burning so brave. I don't wanna mess this thing up. I don't wanna push too far. Just a shot in the dark, don't you just might be the one I've been waiting for my whole life. So baby, I'm alright. Just a kiss goodnight. I don't wanna say goodnight. Good, yeah. Tonight, tonight. Just a kiss on the lips in the moonlight. Just a touch of the fire burning so brave. I don't wanna mess this thing up. I don't wanna push too far. Just a shot in the dark, but you just might be the one I've been waiting for my whole life. So baby, I'm alright. Just a kiss goodnight. I don't wanna say goodnight tonight. Thank you. Asante sana. Yes.
Za makofi zaidi, kwa sababu nimejiuliza da, sijui vyuma. Lakini wakati tukiwa tunaendelea sasa hivi, mabibi na mabwana, wageni waalikwa, karibuni, tunaendelea kuwakaribisha mara kwa mara. Tunaanza mimi na wewe kwa kuweza kuangalia majukumu yetu ni vipi, lakini mara baada ya kuangalia na kujua nini kilichomo ndani ya Mwanza Kazini, tunaelewa yako mengi ambayo tunatakiwa tuweze kuyafanya kupitia wasanii wetu, kupitia sanaa, ili tuweze kupiga kasi ya maendeleo na kuhakikisha kwamba Tanzania ndio hili ambayo tunaitegemea kila siku. Tutoe shukrani za dhati kutoka kwa Duda Makeup Studio ambao wanafanya makeup za aina tofauti tofauti, lakini tuko na Jambo Product, hali kadhalika Ben King, bila kuwasahau wengine na wengi.
Kwa kiwango cha chini, kaka yangu ambaye anaitwa Gardner.
Na ndo maana sijasema waje watu wote, yani majitu yote yaje, nimealika watu special. Kwa hiyo kama umekaa hapo, jijue kwamba wewe ni special na ujipigie makofi kwa kuwa wewe ni special. Si kila mtu. Mtulie. Kama kuna mtu anywi pombe, tutapambana, kwa sababu nilikuwa najua watu wote mwezi si umeisha wa Ramadhani watakuwa nakula vyombo. Kumbe wengine tena wanakunywa soda. Sasa nzi tumeshapuliza dawa, hazitosogea. Kwa hiyo watu wote, kila unachokihitaji kipo. Hata haya mabalala wanaitaga haya, makina Diamond anasemaga bale banini haya belele haya hayo yaani belele belea ndo belea.
Jamani, madubele.
Nimesema kwamba hata hayo mabalale yapo. Nia yangu nataka muenjoy. Kwa hiyo kaka yangu Sugu nani Sogi, karibu. Dada yangu Nei, karibu. Saida Kaloli dada yangu naye pia karibu. Brother K karibu. Hindu karibu. Ibra karibu. Watu wa wanaita nini radio ambao wametusupport sana pia leo, wanaita ni Uhai ni nini? Afya Radio ambayo tuna MC wetu, karibuni. My brother from another mother, karibu. Toto wake, toto wake, toto Duda, Duda umetisha sana, karibu. Na watu wengine wote nawakaribisha, karibuni. Hakuna star leo hapa, wote sisi ni mastaa, na ndio maana tumekuja kwenye event ya mastaa. Kwa hiyo karibuni sana. Tuna shida tu ya muda kidogo, lakini vitu vyote vitaenda sawa. Na kushukuru nani dadangu Tekla na watu wengine, naombeni, naombeni. Nikimaliza kuongea nimemwomba MC mkapate kwanza supu. Tumejipanga kwa ajili ya kuipeleka Bongo Movie kwenye level nyingine. Kwa hiyo tunaomba kama wadau mtu support. Naomba nishukuru sana uwepo wa Duda Makeup Studio, nishukuru kunipenda. Naomba nishukuru uwepo wa wanasema ni Rock Beach Garden ambao wamenipa nafasi ya kuweza kujidai kwenye mazingira kama, na mzee wetu Kishimba amesema watoto waache waenjoy, naye anapendaga Bongo Movie, ila aliniuzi eti anampendaga Senga. Sasa nikasema mbona Kasenga akamezeeka, umeelewa? Lakini tuna Ben King, tuna Gardner Filling Station ambaye ni moja kati ya sponsor wetu wakubwa sana. Nisiwachoshe, naombeni muagize mnavyojisikia. Naombeni tufurahi, tuenjoy, tupige mapicha, kila mtu aende kwao. Mambo ya namba mtajuana. Kama mmekutana hapa baridi, kama hapa ndio itaanza familia mpya baridi, chochote kile baridi. Karibuni.
So beautiful, you are my banana. Nisipokujaga machoni moyoni.
Sana DJ utawanogesha zaidi, lakini sasa hivi kwa heshima na taadhima, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nikualikeni tujumuike pamoja kwa ajili ya kwenda kupata supu.
Hey, yeah.
You might the bar on the beat.
Ai, ni wewe ubavu wangu mwenyewe, ukifa nzikwe na wewe, nikifa uzikwe na mie. Oh baby we nogeshe, nogeshe baby, baby nogeshe, ninogeshe, nogeshe baby, baby nogeshe, pakwacho kwacho kushare na watu sitaki. Oh baby, boda boda yangu vipi nipande mishikaki, siwezi basi nogeshe, nogeshe baby, baby nogeshe.
Jamani, kwa kifupi tu ni kuna credit huwa hazitolewi, wanazificha ficha. Ndio maana ingeweza kuambia Chibaba huwa anakuwa hivi. Mimi niko unique kweli kwa vitu vingi, hata huyu asingetoka bila mimi. Yaani kafupisha kazunguka, Eti Saida Karoli ilikuwaje? Huyu mimi naimba Mpenzi Bubu, nimeenda Tabora, mimi ndo nimemleta da. Alikuwa anakimbilia gala PA. Alafu nimwambie ukweli. Ongea wote. Mlikuja wangapi pale hotelini kunifuata? Wewe ongea ukweli. Mlikuja wangapi?
Acha mambo ya
Ah, wewe ongea ukweli. Unajua mimi hao ndugu zangu au sio? Eh? Wewe mlikuwa wangapi? Mlikuwa wanne. Mimi ndugu yangu kweli kabisa. Walikuja watu wanne, lakini hao watu wanne yani yeye ndo mwenye nafuu. Tabora si mnaijua? Yaani katika watu wote wanne yeye ndiye ana nafuu. Mmoja ana mkono, mmoja akakatwa mguu. Sasa jamaa alipofuata mimi nikajua anakuja kuibiwa, lakini alikuja sijui game namuita nani. Mimi namjua Kapturado kwa sababu alinifuata kwa heshima na nidhamu, akaniambia bana, na kipindi hicho nilikuwa na moyo kweli wa kusaidia wasanii kipindi hicho. Baada ya kuoa mimi kusema kweli nilijitoa kwenye mambo tena kusaidiana saidiana, nilijitoa. Huo ndio ukweli. Bado akaniambia bana Hechi, samahani, nimefuatilia PA nikamwambia nilikuona. Ila kwenye shati ilikuwa yani huu mkono sijui niambie yote limejaa maembe.
Oya. Anazingua. Hivi kwani nyinyi mkiniangalia mimi na H Baba, H Baba anaweza kanisaidia mimi? Okay, by the way niseme kwamba brother karibu.
Ah, ongea ukweli.
H Baba alinisaidia. Situfupishe tu. H Baba alinisaidia. Lakini mtu wa kwanza kunipa pesa mimi ya kununua kiwanja Tanzania alikuwa ni Sogi, ambapo sitaki kusema historia yake, namwacha kama alivyo mjomba na mtunzia, naweka kwenye bracket. Siku hizi nazungumza hata Kiingereza. Lakini H Baba, mkitaka kujua ni kweli nilimsaidia, mimi niseme ukweli, niseme ukweli. Nimeandika nyimbo nyingi sana za wasanii wa Bongo Flava, ambapo shahidi anaweza kawa labda ni nani? Ni kaka yangu K hayuko hapa, mtoto wa mzee Kishimba, ni shahidi. 20% asingepata awadi alizozipata bila mimi. Ukweli uko hivyo, sijisifii, si nipigie makofi basi. Lakini H Baba, baada ya mimi kumwandikia Mpenzi Bubu mpaka leo, nyimbo gani alitoa ikaiti? Nenda kapumzike.
Ngoja nikwambie, mimi da kichonipeleka da ni vitu hivi. Jina, mke, la tatu watoto. Basi.
Nenda kakae, jina nilishakupa. Nenda kapumzike. Nimekuruhusu. Ah, hutaki kuondoka. Okay, poa. Tunaendelea. By the way, stories ziko nyingi. Nimesema kwamba watu wote ambao wamekuja hapa ni familia yangu. Alinisaidia kwenye PA, nilimkimbilia na, nilikuwa na shati nimetundika hapa kwenye bega. By the way, tuko kwa ajili ya birthday ya kaka yangu Gardner. Wewe unaumwa nini? Lakini pia tuko kwa ajili ya uzinduzi wa filamu ya Mwanza Kazini. Naomba niseme kitu kimoja kidogo sana, mimi sitaki kuwaboa, lakini naomba wahudumu mpite muendelee kuhudumia watu vinywaji. Mimi nipo kwa ajili ya kumotivate industry ya Bongo Movie. Huwezi kujua kesho utaenda wapi. Watu wengi wana vipaji lakini wanaogopa, wameshazoea. Ukimfuata Maduhu ukimwambia bana na kipaji tayari manake umeliwa. Mimi sio mtu wa hivyo, especially wa dada. Mtoto wa kiume mpaka uteseke sana, ubebe sana mikoba ya watu ndio uwe star. Ila nachotaka kuambia, Mwanza kuna mastaa wengi kuliko sehemu yoyote katika nchi hii. Jipigeni makofi watu wangu wa Mwanza. Mimi ni baba mwenye familia na watoto wawili, na Margaret na Natalia Gisela. Sio boya kujikita Mwanza kwa sababu kuna kitu. Watu wa Mwanza pendaneni, unganeni. Na ndio maana nilikuwa nataka hii timu yote hii ambayo imekuja hapa, ambayo ndio familia ya Maduhu, nipate namba zao akati tunakwenda kuzindua, alafu tutakuja tuulizane, je, Dar es Salaam na Mwanza wapi zaidi? Jamani, yani Dar es Salaam ni magorofa tu. The best comedian wa nchi hii ni Brother K, anaishi wapi? Mpigeni makofi.
Tatizo lake ana mambo ya ajabu, yani anaweza akanywa makeivanti hata sita. Maiki sinayo mimi. Eh? Okay, nitawakaribisha watu, baadhi ya watu waje kusema maneno mawili matatu baadaye, lakini ningependa sijui utaratibu wa keki, waga tunaanza champagne au kukata keki, mniambie. Sema hivi, naomba wale wadada watatu ambao niliwaomba kwa ajili ya kutufungulia champagne waje kwa ajili ya kufungua champagne kwa ajili ya Gardner ambaye ni my brother, real brother of mine, na ni mtu wa watu, mtu mwema kabisa. Naomba nimnyanyuke haraka haraka, hata watoto yupo, najua nikisema hivyo wanachangamka kidogo. Watu wamechoka, hawataki maelezo mengi, na leo sio siku ya maelezo, leo ni siku ya kuimplement vitu ili vitu viweze kusogea. Naomba wale wadada ndio waomba kwa ajili ya keki wasogee, au ni wataje? Wa kwanza ni Saida. Sasa hayo si ndio mambo sasa. Hey, mama yake na Maduhu, mama yake na Maduhu. Haya, namuomba Toto, alafu Toto atakuja pamoja na Toto mwenzie kwa pamoja. DJ watafutie kanyimbo waje wafungue champagne. Champagne ziko tatu. Naumwa kifua. Naitwa Rado aka Madu Majanja, chapa ya ng'ombe, msukuma wa kwanza kuzungumza Kiingereza Tanzania, nikiwa pamoja na Brother K, mtu mrefu kuliko wote duniani, alafu pamoja na dada yangu mmoja mzuri wanamuitaga sijui hata jina lake wakati mwingine linanitoka, Hindu, lakini bila kumsahau Sesi wa Madu, wote wameshiriki kwenye ile movie na waigizaji wengine kibao kutoka kanda ya Ziwa. Ningeomba kila mtu achukue champagne ambayo anajisikia kuifungua leo pale kwenye ile meza, watufungulie champagne ili tuweze kuendelea na mambo mengine. Tumfuate. Saida amesema vidole vyake vina kucha ndefu, kwa hiyo ataichukua tu alafu atamkabidhi Toto.
Making money was the plan.
Haya.
I'm go get a project man. Girl, I always hold you down.
Haya.
Anytime that you feeling down, Mama say, girl, make you settle down.
Haya. Haya.
Then I say I don't get you down.
Haya.
With the smile, make you the frown.
Saida, unataka kusema jambo lolote?
Say no one can pull you down. So me sing.
Najua hapa mlipo mnamisi kusikia japo kasauti kidogo tu, sio kama hivi, yani kasauti kidogo ka Saida eti. Au hamjamisi? Mama yake Maduhu, mlezi wa wana, naomba basi kidogo mkabidhi tu binti yangu pale ka champagne, alafu wewe uwasalimie tu kidogo. Jamani, huyu ni mama yetu. Mkitaka kujua nini ni special, leo tuko na legendary wa Afrika wa music Tanzania. Uongo kweli? Mpigeni makofi Saida, tuache unafiki.
Kitu cha kwanza kabisa nashukuru kupata nafasi hii. Nimetoka mbali, nimetoka Dar kwa ajili ya kuwahi. Bahati nzuri namshukuru Mwenyezi Mungu, yaliyonikuta ni mengi barabarani, lakini nimewahi. Nashukuru kwa hilo kwanza, namshukuru Mwenyezi Mungu. Vile vile nawashukuru nyote na sala zenu pia na dua ambazo zimetufikisha tarehe hii, siku kama hii ambayo wote tumekuja kwa sababu hiyo. Mimi sina mengi zaidi ya kusema asante kwa kunipokea na upendo wenu pia. Nairuka na bazamae ayo igenoleta, kauliza baba yangu kasema utafute ulete mpaka Dar es Salaam ayo igenoleta. Nimesimama wima, nimesimama wima, mkanda tumboni nitafute nilete.
Saidi hajaja kwa ajili ya kuimba. Amekuja kumsupport Gardner. Hajaja kwa ajili ya kuimba. Nilimwomba aje kuwasalimia. Mmefurahi mjafurahi? Okay, it's okay. So tuwaombe wadada kwa ajili ya msogee vizuri basi mkae pale. Dada, champagne ulioshika inaitwaje? Hapo ndo shida inapoanzaga. Mimi nawaambia najuaga, si watu wana tabia ya kunyodoka, ngoja tuulize majina. Inaitwaje? Eh? Itamke kwa nguvu. Mbona ukiambiwa kutaja soda unasema kwa nguvu? Flexinengo. Haya, dada toto wa Maduhu, hiyo champagne ulioshika inaitwaje?
Berea.
Eh?
Hivyo hivyo.
Yaani shida, unajua liwe basepetu limeharibu watu. Yaani mtu akishika kitu sema tu belele. Kwani haya sana majina ya Kiswahili unasema yeah. Tatizo lenu watu wa Mwanza mna mambo ya ajabu, mnawaza shingwa tu. Shingwa ije hapa. Haya, naomba watoto wetu watufungulie champagne, madada zetu watufungulie champagne.
Ooh, yeah. Ooh, oh. Ni mwaka mwingine tena, mepitia milima na mabonde, lakini tumevuka, tumeshinda kwa neema yake. Siku yangu imefika na ninaimba haleluya. Kubarikiwa sio mali, ni kunyenyekea na kumpata Yesu, kumpata Yesu. Kubarikiwa sio mali, ni kunyenyekea na kumpata Yesu. Ni Yesu tu, Yesu tu, sababu ya maji ni Yesu tu. Tusherekee, ni Yesu tu. Mkombozi wetu, wacha upendo wake utambae, wacha upendo wake utambae. Mungu kapenda ulimwengu, katupa mwanawe Yesu aje kwa sababu yetu sisi, kwa upendo kutuokoa, tumehurumiwa, basi wote tufurahie. Kubarikiwa sio mali, ni kunyenyekea na kumpata Yesu.
Mimi siwajui wametoka wapi, wanaitwa kina nani, siwajui, sikuwapanga. Hata wakiwa watatu, wanne, watano, watusaidie tu kuja hapa kumsindikiza Gardner tukatie keki.
Kata keki tule, kata keki tule.
Do you believe in love? How crazy it could be. Baby, baby, stop. Take it easy. Can you leave? I swear I can